Ya kaunti ya Meru itongoretwe ni Gavana Peter Munya niambiritie mutaratara jwa kuthondeka kieni kia micetho gia Kinoru kenda githirwa gigitumirika kiri macindano mwanya. Akiaria kagita ga kuruguria mutaratara juu, Gavana Munya niaugite kieni kiu gikethirwa gikithondekwo gwa kagita ka mieri 6 kenda micetho ya nthiguru cia Afrika ieja Kenya ithirwa igicetherwa kuo.
Stadium ya Kinoru iwe stadium ya kisasa ambayo michezo ya kimataifa itaweza kuchezewa hapa. Hiyo ni ahadi ambayo tulipeana na ndio sasa tuko katika harakati ya kutimiza. Na ujenzi, ukarabati ule utafanywa hapa kama vile mmeelezwa na wale wengine wameongea, ni ukarabati wa kisasa, haitakuwa stadium ya rejareja zile mnaona huku kwingine, itakuwa stadium ya kisasa. Na tunajipanga ndio ile michezo ya Afrika ile inakuja tu, tunajua iko karibu, ndio iweze kuchezewa hapa. Kwa hivyo mimi namwamuru contractor na ile ministry ina supervise hii kazi haiwezi kupita miezi 6. Kwa hivyo kama mmesema miezi 6, mjitayarishe kumaliza.
Nkuruki Munya augite uthondeki bwa bieni ntere mwanya cia kaunti iji bugeta na mbere kenda iewa bia micetho kiri nthuki mbithi biithirwa bigikurua.
Huu ni mwanzo. Tuko na mipango ya kuboresha stadium zile zingine za sub county kwa zile sub county zingine 8. Tutatengeneza maua iwe sawasawa, isipokuwa kuna challenge ya ardhi. Ile ardhi ilikuwa hapo karibu yote ilienda. Kwa hiyo ile imebaki ni hiyo area ya kuchezea tu. Kwa hivyo kujenga stadium ya kisasa hapo inakuwa ngumu kwa sababu hakuna ardhi. Tutaboresha ya Nkubu, tutaboresha ya Timau, tutaboresha ile ya huko Muthara, tutaboresha ya Kinoru, ya Uhuru, tutaboresha ya Lare, isipokuwa pia Lare kuna shida ya ardhi, kwa sababu ardhi ile iko hapo sasa ni ardhi ya hospitali, na ingine iko na maji, hii kampuni ya maji. Kwa hivyo hapo tuko na shida kidogo, lakini tutaendelea na hizo harakati tuweze kufanya hizo facilities ndio wananchi waweze kufurahia michezo. Michezo ni industry kubwa. Sifikiri kama kuna industry kubwa ingine ambayo inaleta pesa na ajira kwa dunia kuliko kushinda michezo kwa siku hizi. Na hiyo ndio sababu tunawatia mtisha vijana wetu wale ambao wako na kipawa na vipawa vya michezo, vipawa vya uimbaji, vipawa ya aina yoyote, watumie hiyo vipawa waweze kupata ajira.
Minista wa mantu jegie nthuki imbithi na micetho thirikari-ini ya kaunti ya Meru niwe Mary Mwiti ni akathite itagaria ria gwaka kieni kia micetho gia Kinoru na gutuika kieni kia micetho gia kinandi. Minista uju augite iu ikethirwa iri njira imwe ya gukiria nthuki imbithi kaunti ya Meru na kinya gukuria uchumi bwa kaunti iji.
Uzinduzi huu leo ni thibitisho ya kwamba kutakuwa na umuhimu sana upande wa michezo katika Meru County. Uwanja huu utaensure ya kwamba tumefungua Meru County si kwa michezo peke yake bali kwa other economic activities. Ni kwa sababu najua wakati utakamilika, ni kwa sababu tumepatia mwenye kandarasi 6 months to have the stadium ready. Najua majimbo mengine katika nchi yetu wanapokuwa na michezo, sidhani kama kutakuwa na pingamizi ya kuchagua Kinoru Stadium kama stadium yao ya kuja kuchezea, na kwa sababu hiyo tutakuwa tunakuza uchumi wa Meru County as we promote sports.
Gavana wa kaunti ya Meru niwe Peter Munya uria nowe mukariri giti wa kamiti ya magavana iria ikuthuranira kura ya maoni kiri kugarura katiba niaugite kura iu igeta na mbere mwanka riria thirikari nene ikethirwa ikibathikira na kujuria wendi bwa Kenya bwa kuongera mbeca kiri thirikari cia kaunti.
Mimi niko kwa referendum. Mimi niko hapo na nimesimama kidete. Na hii mambo ya kuingiza siasa ati hii ni kodi ama hii ni Jubilee, mimi hiyo hainisumbui.
Sisi hatukuli chama. Hii stadium isipotengenezwa, hii stadium wewe unajali inatengenezwa na Jubilee ama inatengenezwa na nani? Ile unataka nifanywe nini? Itengenezwe. So ile sisi tunaitisha ni pesa. Na serikali iko na nguvu ya kutupatia pesa saa hii. Kama hawataki referendum watupatie nini? Pesa. Hiyo tu. Sasa mambo ya CORD na Raila na nani wawache kutuzungumzia hiyo. Sisi tunajua Raila alikuwako, alitafuta kura na hatukumpigia. Ama mlimpigia? Kuna kura anatafuta saa hii. Sasa hii mambo ya Raila na sijui nani inatokea wapi? Kura ya president tutapiga mwaka wa, hata wabunge wamebadilisha katiba sasa wanataka ipigwe Disemba. Disemba. Wamebadilisha na wasisi tukisema referendum wanasema kwa nini mnataka kubadilisha katiba? Wao wameanza kubadilisha already bila hata kuwauliza. Already kuna mbio mbili za kubadilisha katiba ziko bunge. Mbili. Moja ni date ya kura na hiyo wamekubaliana quietly hata waongei. Lakini sisi tukisema asilimia ya pesa iongezewe ya mwananchi kutoka ile wanatupatia sasa kidogo wanaficha, na accounts ikifanywa wanakaa miezi tatu, miaka 3 hiyo account wanatumia. Wakati wanawaambia tumewapatia 43%, 43% ya miaka 5 iliyopita.
Akiariria akari ba Meru, Munya ni ameneretie abunge ba thirikari nene baria bakuregana na nteto iu, akiugaga mworoto jwao ni gucokia nthiguru iji na nyuma.
Sasa swali lile nauliza mimi, tumechukua mambo ya mahospitali, tumechukua mambo ya hizi sporting facilities, tumechukua mambo mingi, wamebaki na elimu na washinda hiyo pekee, na pesa imeongezewa maradufu. Hata saa hii tunaitisha pesa mingi kuja kwa county, wanakataa kwa sababu wanataka kuongezea za CDF. Mnataka pesa iwe inaongezewa, inaingia kwa shimo ambayo hujui inafanya nini. Hiyo hiyo ndio inafanyika. Usisikie wakisema hapa, oh, magavana wasiwe kwa referendum. Ile wanataka kurudisha sisi kule tulitoka. Hiyo ndio wanafanya. Hakuna kitu kingine. Pesa ya CDF ndio inaongezewa, ya counties inarudi, inakuwa reduced. Na ya county inaonekana kazi ile inafanya. Sasa sisi hapa tubaki tu tunalipa mishahara. Kwa sababu wafanyikazi wote tulipatiwa. Serikali kuu ikatupatia wafanyikazi wote. Lakini pesa hatukupatiwa, tupatiwa pesa kidogo. Na hata hiyo pesa kidogo tunafanya kazi ama hatufanyi? Miaka 40, stadium kama ile ingefikiriwa kujengwa, ilikuwa inapakwa rangi. Inapakwa rangi kila mwaka. Sasa tunaijenga upya.